Guys, hope mko poa. Mi sijawahi zungumza hapa TikTok, mi huwa nafanyaga tu video za kuweka tu picha zangu nikipost. But leo mazee imenibidi niongee cause vitu zenye zinaendelea hapa online si poa bana, hususan kwa hawa mademu wetu, masista zetu wenye wametoka tu all the way from 254 kuja Qatar, kwenda Bahrain, kwenda Lebanon, kwenda Saudi. Sana sana mademu wenye mmeenda Saudi, mbona mnatuangusha hivi? Nini huwasumbua? Nini mbaya na nyinyi shwali? Najua mnaweza nitukana ama wengine wanaweza sikiza hii video yangu wasi comment, wasi like, I don't care, lakini mi kuna kitu inanibore. Yaani nyi mademu wa Saudi ni kwa sababu huwa kila kitu mnafanyiwa, passport mnakatiwa, shule mwalipiwa, air ticket mwalipiwa, ndio hamuoni uchungu na pesa zenu, ama shida huwaga nini shwali? Yaani we mtu tu na akili zako umekaa tu mwezi mzima shwali, umefanya kazi kwa Mwarabu, umeteswa na hiyo mateso yote. Imagine hii mateso yote ya Ramadhani, umeteseka, ulali, upati time mpaka sikukuu imefika, yani umefanya kazi bila off, alafu unachukuaga tu pesa yako yenye umelipwa 950 yako ama hata iwe 2000 yako, umeka tu kwa M-Pesa vizuri, unaona tu uchangie tu mazishi ya mtu mwenye hata hana maana kwa jamii, ili tu watu usifiwe kwamba watu wa Gulf wanafanya. Unatongoza watu hapa online na kajamaa kako Kenya kana kuingiza tu box, unakalipia rent, unakafanyia kila kitu. Saa hii imefika kwa huyu mwanamke mwenye anauzaga vipodozi. Sasa mimi nawaulizaga, ikiwa Mwarabu haezi kukualau wewe kuvaa tu nguo nzuri kwa nyumba yake, itakuwaje ya kuruhusu wewe ujipodoe katika nyumba yake, uletewe vipodozi na mbwa tu fulani kutoka Kenya, eh? Sago tu fulani kutoka kule Kenya likuingiza wewe box, yaani utumane pesa umlipie air flight akuja kuuzie. Surely madem, mbona mnatuangusha? Especially nyi wa Saudi, shida uwaga nini, eh? Shida uwaga nini? Hebu tuambieni tujue tatizo ni nini yani, kwanza hatuwaelewi surely. Yaani tu chukue tu pesa yako ulipie tu mtu air ticket akuja kulete vipodozi, utajipodoa saa ngapi? Ikiwa wewe mwenyewe saa yote una shida tu na mauniform, unashindaga na magwanda kila time. Hii time ya kwamba wewe yani uchukue kipodozi ama nini uji yani ujipodoe, utaipata wapi? Ama mnasumbuliwa nao makemboi wenye wako nje, wenye wako free, wanaibia ma Nigerians, wanaibia wa ma Senegalese, cause wa Kenya wamechanukaga huku nje, hawataki hizo story juu mtu anajua nini kimemleta huku. Hawa ndio wanawa influence nyinyi, mnatumaga tu pesa zenu na hii machovu yote. Ah, mazee, nyinyi watu mnatushangaza wallahi. Nyinyi madada zetu, lakini mnatushangaza wallahi. Sijui nani aliwaroga. Sasa huyu sijui anaitwa Mami Francis, mtu anashindaga tu kukata mauno hapo na kimwanaume chake rasta, hata hatujui kinafanya kazi gani. Wewe umetoka tu all the way from 254 umekuja Saudi, unachukuaga tu pesa yako tu vizuri unamchangia yeye. Ama mnatu disappoint walai, tena mnatu disappoint kabisa yani. Wacha tu sisi tuoshe tu maflow ona, lakini nyinyi wenye wenzetu wenye mnajifanya mko werevu nyinyi mazee, ukienda 254 ni miezi ngapi? Miezi tu mbili, pesa huwa imeshaisha. Na hapo ndio utajua huu ulimwengu hauna urafiki na wewe. Hapo ndio utajua wale wetu wenye wanakuchekeaga ukikuwa huku Gulf hawana urafiki na wewe. Ukifika wanakusabia tu nguo zenye unavaa.
Kwanza hujafanya chochote, umekuwa Gulf miaka 2, miaka 3 hujafanya kitu. Pili, umeenda home, umekaa tu miezi 2, pesa imeisha. Kitu cha tatu wanakuhesabia nguo. Wakikuona umeanza tu kuregelea nguo, wanakutangaza, ah, ameisha, ameisha, ameisha. Sasa hili jimwanamke hili sijui Mama Francis sijui nini, litawasaidiaga na nini? Mbona kila anaanzisha upumbavu wake, ujinga wake, anauleta tu huku Gulf? Kwani nyinyi hamna akili surely? Najua mtanitukana but haina noma. But